Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Turudi tena katika kipindi kizuri kabisa, kipindi ambacho unakipenda na kikakupenda, kipindi cha Waliorudi. Na kipindi kilichopita tulikuwa na ami yetu Khalfan Al-Toqi ambaye labda mimi kwa ukweli alinichekesha hadi nikatokwa na machozi kwa furaha aliyonipa. Allah amfurahishe duniani na kesho akhera, sema amin.
Amin ya rabbil alamin.
Assalamu alaikum Sheikh Ami Khalfan, karibu tena.
Amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Neno hili lilisema
Naam.
linanikumbusha mengi sana.
Allahu akbar.
Linanikumbusha katika wewe wa kwanza na wa pili wake ni kama mmoja alikuwa rafiki yangu Afrika vile vile, alikuwa akiniombea dua hizo, na nitakuomba tena wewe na wenzako mniombee dua ya siha, manake pumzi inakataa kila mara nachoka kwa rabu.
Naam. Naam. Amin, amin, amin. Allah kulinde, Allah kulinde, akuhifadhi. Unasema rabbi shrah lahu sadrahu wa yassir lahu amrahu. Sema amin.
Amin ya rabbil alamin.
Amin, amin. Ami Khalfan, pale Burundi bila shaka mlikuwa mnasherehekea sikukuu, mnasherehekea vile vile Idi mnazungumzia, na vile vile sherehe mbalimbali ambazo zinahusiana na masala za ndoa na zingine. Lakini tukianza na ndoa, harusi ya Ami Khalfani iliendeshwa vipi, ikafurahiwa vipi, na ni mambo gani ambayo yanahusiana na tamaduni za Omani ambazo mlizichanganya na tamaduni za Afrika zikiwa zinaenda sambamba katika kusherehekea harusi?
Alhamdulillah rabbil alamin. Lakini nawoga kidogo nikikwambia nitanenepa. Ha?
Tutanenepa kidogo, tutanenepa pamoja.
Nitanenepa na mimi wamekataza nisinenepe. Allah senda bhalak.
Naam,
Mimi nakwambia harusi yangu mimi
naam, mashallah.
wakati nilikuwa nachukia,
Unachukia nini Ami?
sitaki kuoa, sijui kitu gani, wakaniwembeleza sana, nikakataa kuoa.
Kwa nini sasa? Mimi naamini kwamba Ami Khalfan, mimi naamini kwamba ulipendwa na wengi sana wewe.
Walikuwa sivyo hivyo.
Ukawa una
Mimi nilikuwa jeuri, napenda mpira, napenda pikipiki.
Ehe. Ehe.
Nilikuwa na pikipiki tatu, Saroria, FN na Triumph
Mashallah. Ehe. Ehe. Allahu, za Kifransis. Za Kifaransa hizi.
za Kifaransa, unasikia? Basi ndio ninapenda sana.
Sasa hawa ndo
Sasa wananiambia oa, nikaambia sitaki kuoa, sitaki kuoa, sitaki kuoa. Huo mwaka nikafanya kazi nzuri sana, nikapata faida franka 17,000,
Allahu akbar. Pesa nyingi sana wakati huo.
nyingi sana wakati huo.
Ehe.
Rwanda Urundi yote kapata habari kama Khalfan kapata, katajirika, kapata 17,000 kwa mwaka mmoja tu.
Katajirika. Mashallah. Ehe.
Sasa lazima aoe, kila mmoja oa oa oa. Nikasema haya, tukaenda kutafuta sasa, tafuta tafuta tafuta, nikamgundua Muhinga.
Na ulitafuta mwenyewe, ulitafutiwa Ami?
Nilitafutiwa, wakanipeleka.
Ulitafutiwa na baba?
Zamani hakuna gari ndogo, ni malori tu. Basi tukaenda kumtizama huko Muhinga.
Ehe.
Tukapanda lori moja kwa moja mpaka Muhinga.
Mhm.
Nikakuta katoto nikadogo kale katoto kanasoma Qur'an, kako anasoma.
Ehe.
Nikamwambia kale ni kadogo, hapana, ana miaka 16.
Ehe.
Miaka 16 naweza kumuoa? Akasema unaweza.
Na wewe Khalfan una umri gani hapo?
Kama basi mimi mwingi karibu 20 na kitu.
20 na kitu, eh? Sawa tu, sawa tu.
Basi ana 16 huyo. Halafu yuko bibi yetu anazalishaga watoto wa Kiarabu wengi sana mpaka Rwanda.
Mashallah.
Jina lake Mama Jumapili.
Mama Jumapili.
Akaniambia nakuchagulia ni huyu, hautaoa mwingine.
Allahu akbar.
Nikasema bibi ameshachagulia, amechagulia haya.
Allahu akbar.
Ndio sasa harusi zikaanza, magoma. Tulirudi nyumbani. Sasa tunatoka nyumbani tunakwenda kuleta harusi.
Mashallah.
Tuliacha tunalipa mahari na kila kitu. Alafu sisi tunakaa Rutana na huyu bibi anakaa Muhinga na mashekh wako Ngozi. Nafahamu?
Naam.
Sasa ikabidi twende Muhinga tumchukue binti, tutoke Muhinga twende Ngozi.
Mhm. Mkafunge ndoa.
Tena kuna wajamaa zake yule mama vile vile watu wa Mdhereb.
Mhm.
Basi ndio tukaenda kufunga ndoa.
Mhm.
Lakini ngoma zilianza Rutana
Aha.
mpaka Kitega mpaka Muhinga ni kilomita 90 90 mena 80 na 40 40
230.
230, alafu kurudia 230.
Allah, zote ngoma zinapigwa.
Zinapigwa
Hapo wapigaji ngoma wamepanda juu ya malori.
wanawake wa Kiswahili kote kote, na tuliweka kahawa nusu kusudi na magodoro, unafahamu?
Juu ya malori na wengine. Ndio.
Basi ngoma zilipigwa siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu, tuko tunatembea tu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Alafu tulipofika nyumbani ndio sasa ikawa harusi nzuri.
Lakini hapo sasa Ami Khalfani, wakati katika safari zenu hizi wewe umekaa na mama, ulikuwa umeaje?
Yeah.
Mchumba wako alikuwa wapi wakati mnasafiri? Mchumba wako alikuwa wapi? Umepanda naye kwenye gari?
Wakati wa kwenda kumalika, kwenda Ngozi, wewe yuko kwenye gari.
Uko naye hapa kitu?
Mimi niko juu ya gari na huyu yuko na dereva ndani.
Ala.
Ndio ya akhi ghali ya akhi.
Mashallah.
Ndio hiyo habari ya harusi za Kiafrika, lakini tabia za Kiarabu.
Ala. Naam. Naam. Sasa ufungaji ndoa pale. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, rahmakallah. Nasema umesema
Kufunga ndoa sasa, wewe umezungumzia pale unapokuwa umekaa mbele ya aqil, mbele ya shekhe, ilikuwaje?
ni kama hivi hivi
Sebleni au nyumbani au msikitini?
nyumba kwa huyo Abdallah bin Salim, mtu wa Mdhairib, na huyo mama kwao ni Mdhairib vile vile.
Naam. Ndio. Ndio.
Basi tukafunga ndoa pale kama kawaida, kama hivi hapa.
Mashallah taala. Qad qabiltu qul naam.
Tulipomaliza khilna naam tatu na teke nikapigwa.
Naam, naam, naam.
Wanapiga bakora, mimi nilipigwa teke
Teke mgongoni. Subhanallah taala. Yani yale yale haukuyaacha Waomani.
yale yale kabisa. Hawakuacha desturi ya Kiomani kweli kabisa.
Mashallah taala.
Tena kwa bahati nzuri Rwanda na Urundi na wananchi wengi sana walivaa Kiarabu,
Ndio. Mashallah taala. Kanzu hii hii.
huruma za Kiarabu, kusaidizana Kiarabu, vyakula Kiarabu, kila kitu.
Naam. Vyakula je? Naam. Sasa Muomani kule nafikiri alikosa chakula kimoja. Muomani alikosa chakula kimoja ambacho anakipenda sana Sheikh Khalfan. Ni chakula cha awali, papa.
Papa hakuna, ukweli hakuna.
Alikosa. Lakini mlimkosa sana papa kwa sababu mlikuwa mmemzoea.
Mimi natafuna. Wakati huo nilikuwa nakula papa na basal na lemon na tende.
Na tende.
Na tende nimezitoa wapi? Jabal Akhdar.
Sasa hizi papa ulikuwa unazipata wapi hapi?
Papa ni hapa hapa huku, hakuna hata moja.
Akule haukula kabisa papa. Allahu akbar.
Hapa tulipata wakati huo hapa tulikuwa tabani, vitu hamna. Alafu nilikwenda mimi kutafuta asali Jabal Akhdar, Jabal Madar, nikaona kwa kule ndani unaona pango, nikaona kitu kimejaa kule ndani cheusi.
Ndio. Pango.
Kila polepole natazama, nikakuta tende rundo lapata hivi
Zimekaushwa au zimehifadhiwa.
zimesha kuwa tayari tayari, yani unaona popo hob ina mfuko hapa, basi inakuja ina chuma inapeleka kule jabalini kwa kuweka pale.
Sah. Naam.
Basi kawa mimi nakuja kila wiki, nakuja nabebelea kitambaa kinajaa, nafunga funda naweka kichwani na asali mkononi, narudi nyumbani.
Unachukua mko. Allahu akbar, Allahu akbar.
Hiyo nilifanya mimi, alhamdulillah.
Mashallah taala. Sasa tukija katika upande wa sherehe za sikukuu, hiyo sherehe ya harusi tumejua ilikuwa inasherekewa vipi, lakini hata katika sherehe ya harusi pia Ami Khalfan kulikuwa kuna mchanganyiko wa tamaduni za Kiafrika na za Kiomani.
Lazima ziwe kwa sababu tuko nao pamoja.
Mazingira yanasaidia.
Tuko nao pamoja na wao wako katika dini yetu, na wao wanatufuatilia sisi zaidi.
Ami nafikiri kweli, lakini pia ami, samahani, nahisi mimi athari za ngoma ngoma na mimbo mimbo ya harusi, athari za Afrika zilikuwa kubwa zaidi kwa Omani kuliko Omani, na dalili ni kwamba huwezi kukuta leo kuna nyimbo za Kiarabu wanazoziimba Waafrika kama ni za harusi, lakini zipo nyimbo nyingi sana za Kiafrika wanaziimba Waarabu ambazo ni za harusi.
Bila wao hatuwezi.
Kweli sio kweli?
Kwa sauti ya Kiarabu.
Ndio. Waarabu hakubali. Naam.
Maana yake wao ni 80 kwa 100, ni lazima tena, lakini uwezo uko na sisi 20 tuna uwezo zaidi wa pesa, Wa kauli wa serikalini.
Ndio. Naam. Naam. Na
Mpaka leo mimi serikalini, mpaka leo mimi naitwa na serikalini leo, mpaka leo hivi sasa hivi naweza kupiga simu nikakuambia kama wananingoja mahala fulani.
mashallah taala. Unatambuliwa mpaka leo. Allahu akbar, mashallah taala.
Wallahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin.
Ona athari za mtu kuishi wema na watu au kuishi kwa wema na watu. Naam.
Basi mimi naweza kuambia kama watu walikuwa Rwanda, Urundi, mimi ni wa kwanza. Mimi na pasipoti bila kupewa, bila kuiomba.
Mashallah taala. Wewe utake usitake, wewe ni Mrundi.
Wallahi wallahi niko nayo, lakini sijui ilipotelea wapi, lakini ndani ya kitabu niko mimi ni watatu. Huyo president aliyekufa wakati anakamata sasa ni miaka 15, aliuliza wenyewe walifaidia nchi ni watu gani?
Ambao wengine hata wako nje,
Tuwape hadia yao.
zawadi.
Ndio wakaandikwa
Naam.
watu 23.
Mashallah taala. Ami Khalfan,
Katika watu 23 mimi ni watatu, mke wangu ni wanne.
mashallah. Hata marehemu alikuwa na athari kubwa katika nani eh? Alichaguliwa pia marehemu mama.
Tena alichaguliwa, hapana, ni mke wangu, lakini yeye alichaguliwa kwa vitendo vyake.
Allahu akbar. Alifanya nini mama?
Alisaidia kama mwanamke amezaa watoto watatu, anamfuata kule, anampelekea vitenge vitatu, vinne, vitano, anampelekea mapesa.
Ina maana kuwa mama wa maskini.
Mama wa maskini.
Allahu akbar. Allah mrahamu. Semeni amin. Amin, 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 amin.
Alhamdulillah rabbil alamin, amin ya rabbil alamin.
Amin. Naam.
Basi alikuwa maarufu sana Nyokuru, anamwita Nyokuru.
Mashallah taala.
Nyokuru yani alajuz, ndio Nyokuru, bibi yetu.
Alajuz, bibi yetu, mama yetu. Naam, naam.
Na nakwambia kweli kabisa, maana yake chakula kinateremka, tuseme adimu, kiliokuwa adimu kikawa, tuseme kama njegere, kama ndizi za mzuzu, kama vitu kama hivyo, havifiki sokoni.
Naam.
Kwanza wanapitisha kwa Nyokuru, kwa bibi.
Aha, bibi. Naam.
Akisha nunua bibi ndio imekwenda sokoni.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Hata majirani wanakuja kumwambia bibi, tununulie na sisi vitu ya pesa kadhaa.
Mashallah taala.
Kwa hawawezi, hawakubali.
Ndio maana ammi hakuoa mwingine. Huyo anatosha wa hivyo. Ami Khalfan huyo wa hivyo anatosha.
Basi alikuwa Afrika na Oman, alikuwa bibi.
Na mashallah taala, mashallah. Mashallah taala.
Tunatoka hapa tunapita kilomita 20 panaitwa nini, basi wanatengeneza mitungi
Fanja.
Fanja. Anafika Fanja, anasimama, anateremka, ananunua kanga 40, 20 hivyo.
Naam. Naam. Mashallah.
Unakwenda Ibra, nyumba moja moja, kanga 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 kanga.
Anawagaia, anawagaia. Mashaallah, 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 mashaallah. Bila kupoteza wakati ami, Allah mrahamu mama yetu, na vile vile kuhusu sherehe za sikukuu. Sasa baada ya kuzungumzia sherehe za Idi, tuzungumzie sasa hivi sherehe ya baada ya kuzungumzia harusi, samahani, tuzungumzie sasa hivi Idi. Mlikuwa mnaishi vipi Idi? Vipi Ami Khalfan alikuwa akivalia?
Mimi nilikuwa nikivalia, nilikuwa na upanga wangu. Sasa hapa Waarabu wanakutingisha kwa hivi, mimi nikashindwa.
Kwa nini?
Nilikuwa naruka sana, naruka na kugonga kwa hapa kupur.
Unacheza hivi?
Da, siku ya Laidi wanauliza kama watacheza kimanga, wanasema watacheza.
Yaani Waafrika wanakuwa na hamu.
Dunia hata Waarabu wenyewe na hamu. Tulikuwa watu 17 tayari ngoma na kila kitu.
Mashallah taala.
Basi tukacheza huo mchezo na wazungu walikuja kutizama.
Sasa ami ulikuwa unaongoza wazungu, kulikuwa na Wafaransa pale
Wafaransa ilikuwa ya Wafaransa, ya Belgique na Fransa.
na Wabelgiki. Ndio, ndio.
Nimesahau makabila yao. Kuna kabila mbili katika wazungu wa Fransa, Brussels.
Wazungu. Okay.
Watu mfalme wao alikuwa ni nani? Baudouin.
Ndio, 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 ndio.
Basi ilikuwa kabila mbili, nimesahau.
Sasa sherehe ya sikukuu ami, mlikuwa mnaisherehekea vipi?
Ya sikukuu hivyo tena siku 7
Sasa siku 7 mlikuwa mnahama kutoka sehemu au sehemu moja ile ile inakuwa
Watu wa nchi ndogo ndogo ndio wanakuja.
wanakusanyika mjini.
Kilomita tuseme 40, 50, Rutana, Butare, Kibimba, au wanakuja kwetu.
Aha. Aha. Mashallah taala. Aha.
Wanakuja lakini usiku wanakwenda zao.
Ndio, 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 ndio.
Ni kilomita hizo ni sio nyingi sana.
Sasa vyakula vilikuwa
Vyakula ni vingi sana.
mnazungumzia vyakula vya ambavyo mlihama navyo mkasema hivi vinapikwa wakati wa sikukuu tu kwa ajili ya sherehe ya sikukuu. Ni vyakula gani?
Ni pilao.
Pilao, bokoboko.
Pilau ndio zaidi. Bokoboko hapana.
Mlikuwa mpiki Burundi bokoboko?
Tunapika ya kwetu hawali.
Ah, ndio, ndio, ndio.
Wananchi hawali bokoboko. Hawapendi bokoboko kama kuna wali. Wanapenda pilau.
Na kuchoma nyama na mishkaki.
Vyote hivyo tunachoma.
Shua je?
Shua mimi ndio kwangu inatengenezwa.
Kulikuwa kuna shimo la shua?
Niko na shimo tena nilitengeneza, nilijenga kwa mawe, alafu niliweka mdomo kwa ndani, nilipanua.
Mhm. Mhm. Ndio, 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 ndio.
Nilipanua.
Waarabu wote walikuwa wanafukia,
Ng'ombe mmoja anaingia.
Waarabu wote walikuwa wanafukia kwako shua au ni wewe tu ndio ulikuwa unatengeneza shua Ami Khalfan?
Mimi wote wanaleta kwangu madebe yao.
Madebe yao.
Wote wanaleta kwangu.
Inalala usiku kucha alafu mnakuja siku ya pili mnafukua.
Lakini kwangu ilikuwa kila siku ni iko shua.
Aha.
Kwa sababu nilikuwa na mafriza kutoka hapa mpaka kule.
Ndio, ndio. Mkawa mnahifadhi nyama.
Tuna shua.
Aha.
Inatolewa vile vile na maganda yake kwenye freezer, kwenye freezer, kwenye freezer.
Aha.
Wakija wageni wanatoa kipande, wanaweka kwa micro, wanaipasha, alafu inakuja ina moto.
Wanaipasha. Allahu akbar.
Wanasema mimi ni mchawi.
Ishua fresh hivi imetoka wapi?
Imetoka wapi? Ukaenda usiku unapata, ukaenda mchana unapata.
Allah, ukienda daku utakula shua.
Utakula shua. Alhamdulillah, hivyo vilikuwa kwangu. Vilikuwa kwangu kweli kabisa, hii maneno nakwambia kweli kabisa kabisa.
Mashallah, mashallah. Naam, naam, tunakuamini ami yako, tunakuamini.
Unafahamu?
Ramsa, hal kulikuwa kuna ramsa mnakutana Waarabu wa Rumonge, wa Kitega, wa Botari, mnakutana vipi mlikuwa mnawasiliana?
Hapana, hapana. Tunakwenda kuwatembelea wapita njia zaidi sana.
Mhm. Ha, katika safari zenu.
Lakini tunakutania Bujumbura, ndio fasi ya la asma.
Uarabuni pale.
Warabuni Bujumbura yeye. Maana ndio wazungu, maduka ya makampuni yako pale Bujumbura.
Misikiti je, ami wakati huo ilikuwa misikiti mingi?
Misikiti hakuna. Msikiti wa 44 ulikuwa ulijengwa, ndio ule nakuonesha pale.
Kuna picha ile? Ndio, ndio.
Ulikuwa walikwenda kuomba ruhusa kujenga msikiti, wakaambiwa watapewa kilomita 6 kutoka mjini umbali.
Umbali. Oh.
Walikuwa kina Abdallah Tumbo, walikuwa sinawiyin ziada, alafu walikuwa na Milasra.
Ndio, kuna Sinawi moja mpaka leo yuko pale, awali shafariki yule mzee Sinawi yuko Kitega yule wa Ibra. Abra.
Yupo juzi nilikwenda mtizama Muhammad.
Mashallah, mashallah, mashallah. Muhammad
Basi walikuwa baba zake
baba zake. Na yule mzee nini kisa chake yule mzee Al-Arfi aliyefariki, alikuwa imamu wa msikiti wa Kitega.
na baba yangu alikuwemo. Baada magonjwa tu.
Nani maskini? Ndio alikuwa imamu wenu pale.
Magonjwa. Yule nilimsaidia vile vile, nilimsaidia kidogo, alhamdulillah rabbil alamin, Mungu atasame.
Mashallah taala. Amin, amin. Sasa ami nani?
Sasa wako watoto wake watano. Lakini kaotoka tena, sikufanya kitu chochote.
Aha, ndio, ndio, ndio. Kwa sasa pale Kitega Ami Khalfana bado anajulikana sana.
Sana sana
Ukienda pale wewe ni mwenyeji kuliko wenyeji.
kuliko wenyeji. Tena ni kweli nakwambia ni hivyo. Hata sasa hivi naweza kumpigia simu administrateur kusema tutampa cheo gani? Cheo cha serikalini hapana kikubwa sana, lakini katikati, chini ya waziri.
Kama waziri, chini ya waziri, basi labda naibu waziri au mashabaha dhalika.
Nasikia
Almuhim Ami Khalfan, kwa kumalizia kipindi hichi, kwa kumaliza hii kisa chako kizuri kabisa, tungependa utupe mafundisho ambayo tunatakiwa sisi tuyapate kupitia kwako. Maisha haya umeyaishi Burundi, Kitega, wapi huku na huku na Omani, Snau, Ibra, Mdhereb, Mdhebi, wapi wapi. Tupe, kama mimi ni kijana wako nimekuja kuomba, nipe nasaha za maisha haya. Vipi Faida zipi ambazo utatupa Ami Khalfan kupitia maisha uliyoishi wewe ili yawe mwongozo katika maisha yetu sisi?
Kitu cha kweli kabisa,
Naam.
mimi Allah Taala jali bil khair akanipa qanaa
Qanaa. Aha, na umeniambia kama upendo, umependa kila mtu.
kila mtu, na ni qanaa ndio ya kwanza kukuonesha vitu vizuri na ukusema kweli.
Qanaa. Allahu akbar.
Mimi ni qanaa imenifanya nirudi katika mstari, na nasal Allah Taala na nyie niombeni dua mpaka leo hii.
Allahu akbar. Amin. Amin.
Qanaa inapita vitu vyote.
Kukinai, kukinai.
Ukinai kutosheka, kama unatosheka,
Naam. Allahu akbar. Unacho hauna umetosheka.
nimetosheka.
Allahu akbar.
Mimi nakwambia kuna watoto, hata yule Hamadi anaweza kuja hapa akaniambia, ame unachelewa kitu gani? Kama mimi sikuchelewa kitu.
Allahu akbar.
Anakuja analeta labda riali 300, 400, naambia mimi sitaki hizo, ni nyingi.
Mashallah taala.
Nachukua 5, 10 za petrol basi.
Allahu akbar. Allahu
Mpaka hivi natakaga watoto wanaleta mapesa, naambia weke 20 hapo, naweka petrol, alafu naweza kwenda pale sokoni nikanunua martaba, nikanunua vitu, nikaenda
Allah. Sasa ami, mpaka leo mashallah taala alaika unaendesha gari.
naendesha, alhamdulillah
Mashallah taala. Sasa mji umeshaujua.
sana.
Haupandi.
Na
Kitu gani kimefanya Ami Khalfani apendwe na watu? Siri iko wapi? Mimi kusema kweli Ami Khalfani, mimi nakwambia toka mara ya kwanza nilipokuona, Allah shahid, nilikupenda.
ukweli
Siri ni ipi imemwacha Ami Khalfani apendwe na kila anayemjua?
alhamdulillah rabbil alamin,
Kitu gani?
alhamdulillah rabbil alamin.
Siri iko wapi?
Kweli kabisa hiyo maneno mmesema hapa, kila mmoja akinitaja mpeni salamu zangu, wanawake, wanaume, watoto wangu wote pasi wanea wakipigana simu, mzee hajambo, hajampe salamu zangu mpaka leo hii.
Allahu akbar. Siri ni nini Ami?
Sijui. Sijui.
Ha?
Sijui.
Siri ni lazima tunataka tujue siri.
Maya na kazi kidogo hapa, niambie.
Kuna mtu kauliza kile kiwanja cha Rwanda mnakitakia ngapi?
Tuseme dolari 10,000 au dolari 8,000, katikati ya 10 na 8.
Anaendelea biashara na Burundi. Hana time.
Sawa, nimwambie 10.
Waambie 10.
Haya.
Oh, salama alhamdulillah. Basi mwambie 10 na alafu tanijibu.
Haya.
Mimi nitakupa 9.
Taali, taali mama, taali.
Mimi nitakupa 9. Kwa hiyo ami, bado tunataka tujue siri ya Ami Khalfani kupendwa na kila mtu. Siri yako ni ipi Sheikh? Na vipi umeweza kuhifadhi Allah amekuhifadhi kwanza na yani tunaweza kusema matamanio mazuri na kuyapenda maisha ya dunia hii na kupenda maisha yako ya akhira kwa kiasi ambacho mimi najiona kwamba ni dhaifu mbele yako.
Alhamdulillah rabbil alamin. La kwanza naweza kukuambia mimi ni Khalfan bin Said bin Hamid bin Khalaf bin Saif bin Suif bin Ali.
Mashallah taala.
Hii hapa ni miaka 700 tayari, 700 sana.
Allahu akbar.
Na hawa nakuambia kama hawakuishi ziada ya miaka 80, 83, 82, 70 basi.
Mashallah taala, mashallah. Naam.
Mimi peke yangu katika watu wanaweza kufika 500 ndio niko na miaka 90 kupanda.
Naam. Mashallah taala. Mashallah taala. Allah kuhifadhi. Allah kuhifadhi, atupe husnul khatima.
Hili neno lilijileta lenyewe likaenea ndani ya vichwa vya watu.
Mashallah taala.
Kamuuzeni Khalfan anaweza kutuambia hiki na hiki, hiki na hiki, ikasambaa hivyo Afrika, Oman.
Mashallah taala.
Mpaka juzi juzi kuna mabedui wa Ulad Sangur,
Ulad Sangur maarufin fi sharqiyya.
ni Matoki Sharqia. Mmoja katika wao mjukuu wa Sangur anatuma kwa mtoto wa Hamid bin Salim, Hamid Rukobwe, sijui kama namjua,
La la la.
amuulize, aniulize mimi Seif na Swef nani wa mkubwa nani mdogo, na mimi siwajui kusema kweli, sijui nani mkubwa katika hao wawili.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Nikamwambia mwambie kama kwa ukweli wazazi hatukufika hapo.
Mimi sijui.
Kaambia huyu ni mkubwa na huyu mdogo, hatukuwa ni miaka 300.
Hatukuwaona. Yo
Nikamwambia sijui.
Na
Basi hilo neno la kusema mwenye kutaka kuposa mwambie mzee, mlimwambia. Wakitaka kumalka mlimwambia mzee, wakitaka kadha kadha mlimuuliza mzee.
mashallah taala. Allahu akbar.
Hiyo ndio ilipanda yenyewe bila mimi kujua.
Allah kayataka, Allah kayapamba.
Allah kayataka.
Allah, naam, naam.
Na mpaka kesho makabila yangine sasa hivi Oman wanakuja kwangu niwasindikize, maanake mimi kauli yangu yote watu wanaiheshimu.
Mashallah. Unaithamini.
Hii ni maneno nakwambia kweli kabisa. Mpaka mwaka huu nimekwenda kwa watu nisiojua, walikuja kunipitua.
Naam. Naam. Wewe unajua sababu ya mimi kurudi tena hapa? Unajua sababu ya mimi kurudi tena kukurekodi? Kwa sababu unapendeka na maneno yako unahisi kwamba yanatoka moyoni, na wewe ni mwongozo kwa kila kijana, mwongozo kwa kila mtu, kwamba mtu utapoweza kukusanya nyoyo za watu zikakupenda, hilo ndiyo shamba lako la duniani na shamba lako la akhera.
Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Insha Allah bidhn al-akhir, amin ya rabbil arshil azim, amin.
Yani wewe Ami Khalfani inakutosha mtu yani utoke katika dunia hii umeacha athari katika nyoyo za watu, watu ambao wanakupenda, na kupendaye bila shaka atakuombea dua iliyokuwa sahihi, dua ya moyoni iliyobaki Mwenyezi Mungu atakabal, na najua almujib sayatakabal dua.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, amin ya rabbil alamin almujib.
Ami Khalfan, tumefurahi sana kuwa nawe katika vipindi hivi, na hichi kitakuwa ni kipindi sio cha mwisho, tukihitajia utaniona niko mbele yako tena inshallah taala, kama ni kipindi cha hivi au kingine, ili tupate faida nyingine ziada.
Shukran alaikum. Inshallah, inshallah biidhnillah taala.
Lakini tungependa utupe nasaha yako ya mwisho kabisa tumalizie kipindi. Unatunasihi nini sisi vijana wako?
Nasaha yangu ya mwisho, na roho imenivimba sasa hivi, yani taqarrabu inda Allah taala, kumjongelea Mungu.
Naam, amin. Allah, naam, naam. Naam, naam.
Hakuna kitu kingine tunaweza kufanya ila kumjongelea Mwenyezi Mungu tu.
Hamna, hamna, hamna. Allahu akbar.
Na natoa usia kabisa kabisa watu wote wamjongelee Mungu kwa lugha yoyote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kumjua basi,
Naam. Allahu akbar. Wamsogelee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kuweni na Allah, kunu ma Allah.
kun ma Allah, hakuna kitu kingine.
Allahu akbar. Naam. Na kwa hivyo hiyo ilikuwa nasaha murua kabisa.
Hiyo ya Kongo.
Kwa kadri mtu atavyokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi maisha yake yataongoka, ataishi na raha hapa duniani, atakinai kama anavyosema Ami Khalfan. Bali katika nasaha muhimu kabisa ambazo Ami Khalfan hajazisema, alikuwa ameniambia nje ya kipindi, ni kwamba usibebe mzigo wa mazito pamoja na wewe katika siku zako zote. Zito liache, songa mbele, ona yanayokufurahisha. Zito liache nyuma, songa mbele, angalia, tafuta yale yanayokufurahisha. Bali katika maneno mazuri kabisa ambayo Ami Khalfan anayasema, anasema kwamba kila utapokuwa wewe sababu ya kufurahisha watu, basi wewe utapata furaha inatoka kwa ndio Ami Khalfan. Kila ukiwa sababu ya kufurahisha watu, basi Allah atakutia furaha ya moyoni, hata kama umevunjika vunjika lakini Allah ataujalia moyo wako una furaha.
Naam, naam.
Kwa hivyo, wapendwa watazamaji, huyu alikuwa ni ami yetu Ami Khalfan At-Tuqi katika vipindi viwili mfululizo, akimalizia kisa ambacho tulikianza kabla ya miaka mitatu minne nyuma. Tukaona kwamba lazima Ami Khalfan tupate faida, kwa sababu maisha yake peke yake ni kitabu kilichofunguka, kina mazingatio na faida kubwa kabisa, atazingatia kila mwenye moyo uliokuwa hai. Ami Khalfan, jazakallah khair, umefikisha.
Amin ya rabbil alamin, amin. Allah,
Umefikisha, sema Allah kujaza kila la khairi.
alhamdulillah rabbil alamin.
Na inshallah taala karibu tena katika channel yako, channel ya Istiqama.
Inshallah biidhnillah taala, inshallah ala hiya.
Na wewe mpendwa mtazamaji, hadi hapa tufika mwisho wa kipindi cha leo, hadi tutakutana katika kipindi kipya cha waliorudi wazee wetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Thumma wa rahmatullahi wa barakatuh.